Karibu sana kwenye familia yetu tena, lakini familia yangu na mume wangu tuna formula moja tu, ushirikiano. Najua mmekutana wakubwa, kila mmoja na tabia zake, lakini binadamu ameumbiwa kujifunza na ninakukaribisha uweze kujifunza. Hawa ni watoto wangu, huyu ndio mkubwa, anafatana na huyu bibi harusi, na huyu ni mume wake. Nimewainua kwa makusudi kabisa. Unajua Chazi anakaa Arusha na huyu alitangulia kuja nyumbani kwa ajili ya harusi yenu na send off ya mdogo wake siku nyingi, lakini leo hii mwenzio ametoka Arusha, ameona hawezi kumaliza hii shughuli bila kufika mahali hapa. Kwa hiyo hili nimeliongea kwa maana ya kwamba ukashirikiane na mwenzio. Hakuna kitakachofanyika kwenye familia yangu pasipokuwa na ushirikiano. Lame, naomba usimame. Watoto wangu sogeni tu hapa kwa haraka haraka. Sisi ni watu wa Mwanza, tunaaminika sana katika ukarimu. Hawa waliokuja hapa wamekuja kosta nzima, si kwamba hawana shughuli za kufanya. Tuko bize sana, lakini tulisema hakuna atakayebaki nyumbani, wote tuweze kufika. Kwa hiyo ukisikia lolote limetokea Shinyanga kwa mjomba wenu, nenda. Umesikia Singida kuna jambo, nenda, liwe la heri liwe la shari, ukajichanganye na familia hii, maana ndio nguzo kuu ya familia yako. Umeona mpaka mama yangu yuko hapa, ni heshima kubwa. Kingine, Delphinus, maisha ni pesa mwanangu, twende tukatafute pesa, sio maneno. Hepi hakuna kukaa. Umekuta unajua kujishughulisha, na wewe ni mke mwema. Moyo wa mume wako ukuamini. Mume wangu ananiamini sana. Mimi kwenye familia yangu naaminika, shahidi watoto wangu. Tunaweza tukamaliza kujenga nyumba, mume wangu ajui ni ya shilingi ngapi, lakini akinipa hela ya kujenga kama ni ya tofali inaenda kwenye tofali. Kwa hiyo ninakuomba mume wako akuamini. Hakuna uchawi katika maisha kama wewe kujishughulisha na kutafuta pesa ya kumsapoti mume wako. Mume wangu nilimkuta ametoka chuo kikuu hapa Dar es Salaam, ana vyeti tu, ana hata 100, lakini leo hii Mungu ametujalia alhamdulillah. Siku ya kitchen party nilikuzawadia magodoro na kila aina ya chombo. Lengo la yale magodoro, wageni waingie ndani ya nyumba yako. Kuanzia leo sitawaacha, lakini kikubwa ni kusikilizana. Mkinizingua ninawazingua.